YANGA ikiwa imepita siku moja tangu itolewe katika michuano ya CAF Champions League hatua ya robo fainali katika mchezo wao dhidi ya Mamelodi Sundowns, YANGA imeandika barua ya malalamiko kwa CAF kufuatia kukataliwa kwa goli la AZIZ KI ndani ya dakika ya 58 pasipo refa wa mchezo huo raia wa Mauritania Dahane Beida kwenda kujiridhisha katika VAR. Kwenye barua hiyo ambayo YANGA imeiandika kupitia kwa mkurugenzi wake wa sheria yani Simon Patrick, imewalalamikia marefa kwa kushindwa kutumia teknolojia ya VAR kupata ufumbuzi. Hivyo wanaamini kulalamika kupitia sheria kwamba kuna viashiria vya upangaji wa matokeo ikiwemo kitendo cha refa wakati kushindwa kwenda kwenye VAR kuangalia utata wa goli hilo, licha ya kwamba aliweza kwenda kwenye VAR kuhakiki foul ya mchezaji wa YANGA. Kwenye barua hiyo pamoja na mambo mengine, YANGA wameweza kuiomba CAF ichunguze tukio hilo kwa undani kwa kutumia ushahidi wa record za VAR na footage za mechi ili kubaini endapo kuna viashiria vya upendeleo kwa Mamelodi vinafanyika, na ikijiridhisha kuna upendeleo ichukue hatua kwa kila aliyehusika, iweke hatua madhubuti za kudhibiti tukio kama hilo lisiweze kujirudia kwenye mechi zijazo, na pia ichukue maamuzi mengine ambayo CAF itaona yanafaa chini ya sheria za mpira za CAF kifungu namba 3.